Tayari msimu wa Green Card Lottery umefika ukingoni sasa hivi. Application ilianza mwezi wa 10 na imekwisha rasmi siku ya Jumanne, Novemba 7. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama wewe ni mmoja wa watu waliofanikiwa kuomba, kwanza nikupongeze kwa hilo na nikutakia all the best katika kusubiria matokeo. Matokeo yatatoka siku ya Jumamosi mwezi wa 5, tarehe 4 mwezi wa 5, 4th May 2024, 2024. Kwa kuna muda mrefu wa kusubiria matokeo, miezi 5 mpaka 6. Haina maana kwamba sasa ndio uanze kila dakika unameza mate unaanza kusali, Mungu niombee nishinde Green Card Lottery. Hapana. Yesu muomba Mungu, lakini kuna vitu vinginevyo ambavyo ni vya msingi, lazima ujievaluate na kuweza kuangalia maisha yanazidi kuendelea beyond Green Card Lottery. Kama hukuomba, kuna watu hawakuomba kutokana na sababu mbalimbali. Moja, hakujua. Mbili, alipuuzia. Tatu, aliamini ni utapeli. Nne, hana mpango wa kwenda ughaibuni. Kwa kuna sababu nyingi sana za kila mtu katika mazingira kwa nia ya kuomba. Ila kama hukuomba kwa sababu ulikuwa huna taarifa, bahati mbaya, kama umepata taarifa hii, jiandae kwa mwakani. Lakini tu ni kwamba huwa nawaambia watu Green Card Lottery ni njia mojawapo tu. Tumia njia hii kama chachu kwamba imenifungua, nimeomba hii fursa. Je, kuna njia nyinginezo ambazo naweza nikazitumia kama lengo langu ni kwenda ughaibuni? Je, nitumie njia zipi zingine? Hilo ndio swala la kujiuliza. Maana yake ni kwamba kama wewe ni mwanafunzi, je, au kama umeshamaliza shule, utatumiaje njia ya elimu? Njia ya elimu imegawanyika makundi makubwa mawili matatu. Kundi kubwa, kuna watu kwenda kujisomesha wenyewe kwa gharama zao wenyewe, na kuna watu wanatakiwa waende shule kupitia udhamini wa elimu ya juu, yaani full funded scholarship programs. Kwa hiyo lazima uangalie, kama ni mwanafunzi, soma sana upate GPA, matokeo mazuri. Kama bado huna matokeo mazuri, unaweza kujilipia mwenyewe. Angalia ambayo ni the most affordable programs uweze kuanza kuziomba. Lakini kama unataka kwenda kutembea, kama unataka kwenda kwenye mkutano, kama unataka kwenda kwa njia ya kazi, kama unataka kwenda njia sijui njia gani, kwa hizo njia zote zilizokuwepo, kumbuka kila njia ambayo ipo kwenye website ya ubalozi husika lazima wakwambie vigezo vyake ni vipi, documents gani wanazihitaji, na wewe una sifa zipi. Kwa maana hiyo basi usianze kuwa nasema kwamba mimi nataka niende Marekani, nataka niende Uingereza, wakati huna hata benki account, huna hata passport. Kwa anza kujievaluate, bwana, mimi nina sifa 1 2 3. Kutokana na sifa hizi hapa, inawezekana nikiomba fursa hii naweza nikaipata, au hata kama sina, ngoja niongeze sifa hii hapa iniongezee. Mimi labda sasa hivi nimemaliza shule, sina kazi yote ile pale, lakini kwa nini usianzishe NGO yako? Ukianzisha NGO unaweza ukaalikwa kwenye mkutano mwingine na NGO nyingine. Unaweza kutafuta partnership ya organization yako na organization nyingine, ukaomba kwenda kujifunza katika ile organization nyingine. Ukienda kwenye visa unaenda kama CEO, unaenda kama director. Kwa sio kama unavyosema kazi lazima kila wakati uzima ni wa mishahara. Wanataka kuona jinsi gani wewe una affiliation, una commitment na nchi yako. Sio kusema mimi naipenda nchi yangu tu, nimekunywa maji ya bendera, bila kuwa na vitu ambavyo vinaweza vikaonesha commitment, involvement, dedication katika nchi yako. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tunataka watu muviangalie na kuweza kuvifanyia kazi. Kwa hiyo unavyotumia social media sasa hivi, yes, kuna masuala ya udaku, yes, kuna entertainment, kuna mipira, kuna movies, kuna nini, lakini in the end vile vile ni kwamba unatumia social media kujifunza vitu ambavyo unataka kufanikiwa navyo. Unataka kujifunza mambo ya biashara, follow vile vile among other things mambo ya entertainment, follow watu wa biashara. Unataka masuala ya kwenda kusoma, jifunze kupitia watu wenye account za masuala ya fursa za kusoma.
Unaona, sio lazima unifuate mimi, wako wengi kwenye social media, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube, kwenye Twitter. Follow hao watu, jifunze, ongeza value ya kile kitu cha mle pale. Kwa social media, simu yako usitumie tu kwenda kuangalizia Arsenal na Madrid wanacheza, basi ishie hapo. Au Davido akatoa wimbo mpya, isishie kwa Davido, isishie kwa Diamond, isishie kwa Alikiba, iende zaidi ya pale. Vile vile kazi na dawa, enjoy, lakini vile vile angalia how do you add value katika kile unachokitaka. Review kitu kinachoitwa ni professional profile yako. Je, ukienda ubalozini, wewe profile yako inashawishi mtu kwamba huyu mtu akaenda hataenda kubaki huko, atarudi katika nchi yake? Ni vitu vya namna ile pale. Hata kama unakuwa unafanya biashara, je, biashara imesajiliwa na serikali? Je, una akaunti ya biashara? Je, hela inapita kwenye personal account au kwenye business account? Ukianza kwenda mimi na biashara, afu biashara na jina lako, umekopa kodi. Kama umekopa kodi ya nchi yako, utashindaje kuzamia katika nchi nyingine? Kwa unajitafutia matatizo mwenyewe. Kwa sababu mimi na biashara, onyesha document, biashara imesajiliwa, mimi ndio owner hii biashara. Account ya biashara ni hii hapa, inaingiza kiasi fulani. Kwa ni vitu ambavyo watu unabidi uwe mnajiandaa katika mazingira yale pale. Uzuri siku hizi vile vile ni kwamba ama manani ma embassies mengineyo yameanza kuchukua mfano kwa ajili ya kuna watu wengine wanajua kwamba watu wengine hawatumii sana benki, wanatumia M-Pesa. Unaona, kama wanatumia M-Pesa au hizi system ambazo ni mobile payment, vile vile unaweza kutumia zile statement za M-Pesa zenyewe zinakubalika sasa hivi. Lakini vizuri kama ni biashara, basi utumia lipa namba, ile till number ambayo ni ya business, inaweza ikasaidia zaidi kuliko ni personal. Sometimes inaweza kuwa kwamba sio ya biashara. Kama ni biashara, tumia namba ya biashara, itasaidia kwa namna moja na namna nyingine. Kwa hivyo ni vitu vichache ambavyo nataka niwakumbusheni tu watu kwamba katika mazingira yale pale. Na mwisho zaidi tu ni kwamba mnapojiandaa kumaliza mwaka na kwenda mwaka mpya, ni kwamba all the best katika mipango yako. Kama mipango yako ni ya kibiashara, ni ya kusoma, ni kufanya kazi, kama ni kufanya nini, Mungu aweze kukubariki uweze kuyatimiza malengo yako. Asante sana, kwa heri, until next time. Okay, mtu wa posta huyo anagawa barua kama kawaida. Haya, hapa ndio tunamaliza kipindi cha winter. Unaona majira yameshapukutika vya hatari, baridi kali, majani yanabadilika rangi kama unavyoona hivyo, yanakuwa ya rangi ya nyekundu, njano, yote yatadondoka chini, yatabaki kama huo mti huo. Unaona, itabaki kama huo mti unapoondoka majani yake. Kwa ndio hivi jamani, nashukuru sana. Okay, bye bye.